Wakajadili mambo kama haya.
Ni swali nataka kukuuliza. Je, yaya aliye nyumbani kwako unamwamini kwa kiasi gani? Hebu sikiza taarifa hii. Msaidizi wa nyumbani anazuiliwa na polisi kwa kuhusishwa na mauaji aliyekuwa mkuu wa gereza la Kamiti Henry Nkulu Igwete pamoja na mkewe Beatrice Kabutia Nkulu. Mshukiwa huyo Daniel Kimathi alikamatwa kaunti ya Meru alipokuwa akinunua simu, na ripoti ya uchunguzi wa upasuaji ilibaini mshukiwa aliwapa waajiri wake sumu kupitia chakula kabla ya kutoroka na kwenda mafichoni. Mshukiwa anazuiliwa katika gereza la Industrial Area akitarajiwa kufikishwa mahakamani mnamo Septemba 18. Mwanahabari wetu Lennox Sengre na taarifa hiyo kwa kina.
Septemba mwaka wa 2023, vifo vya kutamausha vilibisha hodi nyumbani kwake aliyekuwa mkuu wa gereza kuu la Kamiti, ambaye kwa miaka mingi aliwadhibiti wafungwa hatari nchini. Baada ya kustaafu, walivutiwa na maisha ya utulivu, utulivu uliogeuka kuwa mauti. Akimtegemea msaidizi wa nyumbani aliyepewa majukumu ya kuwatunza na kuandalia chakula. Lakini baada ya takriban miaka miwili ya utumishi, Septemba mwaka wa 2023, msaidizi huyo anashukiwa kuatilia sumu kwenye chakula na kuwasababishia mauti. Baada ya kitendo cha kinyama, mshukiwa ambaye KTN imemtambua kama Dan Kimathi alisubiri hadi waathiriwa walipoanza kutapika kabla ya kutoweka usiku huo huo.
So after that ndio tukasikia ni kupoisoniwa, alipoisoniwa through wakati vitu zote zilipelekwa lab. So tukashangaa.
Matokeo ya upasuaji wa miili yalibainisha kuwa waliaga dunia kutokana na sumu aina ya amitraz pamoja na sumu nyingine iliyopatikana kwenye chakula.
Amitraz is a poison that would affect the body by depressing the cardiovascular system, that the heart and the blood vessels. It causes cardiovascular collapse.
Lakini mikosi haikuishia hapo. Inasemekana kuwa Kimathi alipiga simu kwa mtu asiyejulikana na kutamka, kazi nimekamilisha.
Hata siwezi mtambua nikuambie ni huyu, sababu hata kuonekana sana alikuwa akikuja anaenda ama anakaa, huwezi mjua.
Baada ya miaka miwili ya kuwa mafichoni, wiki hii Kimathi alikamatwa kaunti ya Meru wakati alipojaribu kununua simu ya mkopo. Licha ya juhudi za KTN kutaka kufichua kitendawili hiki, familia ya wenda zake haikuridhia kupeperushwa kwa vifo vyao, huku ikiandikia barua KTN kusitisha hatua hii. Swali linalosalia ni kwa nini mfanyikazi aliwatoa uhai? Je, Kimathi alilipwa kulipiza kisasi au kuna jambo fiche kati yake na marehemu? Mshukiwa atafikishwa mahakamani tarehe 18 mwezi ujao kujibu mashtaka ya mauaji ya Henry Nkulu na mkewe, huku familia ikisalia na kitendawili cha vifo hivyo tata. Lennox Sengre, KTN.
Tuangazie.